Ndiyo, ZIGAE Mother Africa hatubahatishi. Tuma ada yako muda huu shilingi 5,000 pamoja na shilingi 1,000 ya kutolea kwa mwezi au 63,000 kwa mwaka kwenda namba 0767036088. Jina litakuja ZIGAE Mother Africa Company.
Biblia. Hivi Biblia imesema mme anapaswa kuwa na mke mmoja? Rejea.
Wewe ndo tuambie sasa.
Rejea ambayo inakuja ni kwamba tuna kitabu cha Mathayo. Nafikiri ni Mathayo 19 mstari wa 3. Ambapo Mafarisayo walimuuliza Yesu kwamba je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kuna maelezo Yesu alitoa hapo katikati. Lakini mwisho wa yote akasema isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati. Maana yake mwanamke akiwa mwasherati unaruhusiwa kumwacha. Alafu akarudi Yes.
akiwa mwasherati. Aka akiwa mzinzi.
Uzinzi ni tofauti. Nitaeleza uasherati na uzinzi.
Akiwa
mwasherati. Sawa? Haya. Akiwa mwasherati unaruhusiwa kumwacha. Alafu akasema kule mwishoni, hawa watu si wawili tena, maana mwanaume ataacha wazazi wake ataambatana na mkewe, na mwanamke ataachana na wazazi wake ataambatana na mumewe. Hawatakuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Kwa Biblia imesema mwili mmoja. Tena sio tu Biblia, Biblia ya Kiswahili imesema mwili mmoja. Biblia ya Kiswahili, Biblia haikuandikwa kwa Kiswahili tangu hapo. Biblia imetafsiriwa kutoka huko kwenye Kigiriki, kaja Kiyunani, kaja wapi? Yaani kwa kila lugha, lugha ambayo sisi tumechukulia ni kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema no longer two but one flesh. Flesh ni nyama. Si wawili tena ila ni nyama moja. Kwenye mkazo Adam alikazia. Adam alipopewa tu mwanamke. Wakati Mungu ameumba Adam, alikuja akaumba mimea. Baada ya kutengeneza bustani, Adam pia Mungu akaumba wanyama wote, mwanamke hajaja. Alipomaliza kuumba wanyama na Adam amewapa wanyama wote majina, Mungu akaja akamletea Adam mwanamke baada ya kumchukua ubavu wake, akamtengenezea mwanamke. Adam akasema huyu ni nyama katika nyama zangu. Hakusema mwili katika mwili wangu. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Manake Adam ana mifupa mingi, Hawa ni mfupa mmoja katika mifupa mingi ya Adam. Adam ana nyama nyingi, hii ni nyama moja katika nyama za Adam. Mwalimu wangu wa theolojia aliniambia hivi, kama kuna tafsiri nzuri ya Biblia ya maandiko ni ile ile tu iliyonyoka, ile ambayo imenyoka haina kona kona. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Ukikuta hujaelewa kwenye tafsiri ya kwanza ambayo imenyoka, tafsiri ya pili tafuta ya kiroho. Sasa hii kama imenyoka, maana yake very clear tafsiri imenyoka. Haya. Tunakuja. Biblia ya Kiswahili imesema ni mwili mmoja. Kwa kutumia neno hilo la ni mwili mmoja, dini za Kikristo zikasema mwanaume awe na mke mmoja. Sasa kwa sababu ni mwili mmoja. Lakini Ukristo haujawahi kujibu ikiwa ni mwili mmoja. Ibrahim alikuwa na wake watatu. Ibrahim alioa Sara, baadaye akaoa Hajiri, baadaye akaoa Ketura. Je, ikiwa ni mwili mmoja, Ibrahim alikuwa ni mwili mmoja na Sara? Je, alikuwa mwili mmoja na Hajiri? Je, alikuwa ni mwili mmoja na Ketura?
Hivi mnawafahamu ZIGAE Mother Africa nyinyi?
Zigae?
Ndiyo. Kujiunga na teknolojia ya kisasa ya ZIGAE Mother Africa kupanga uzazi kutakufanya kila mwezi utumiwe siku za hatari, hata kama siku zako zinabadilika badilika.
He, jamani we kaka.